إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. يقول الله تعالى في محكم كتابه التنزيل: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo tutazungumzia kuhusu dua ya Nabiullahi Ibrahim kuwaombea kizazi chake na hata kuwaombea Waislamu wote kwa jumla. Ibrahim alayhi salam ni mmoja kati ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye katika wale mitume ambao ni ulul azmi minar rusul, yeye ni wa pili baada ya Nuh alayhi salam. Nuh, Ibrahim, Musa, Daud, Isa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim alayhi salam alikuwa akiishi katika ardhi ya Sham, ardhi ya Kanaan, nchi ambayo ni ya Palestine, katika mji ambao unajulikana kama Khalil, na aliishi hapo pamoja na wake wake Sara na Hajar pale waliporejea kutoka Misri na mkewe Sara, akawa amepewa Hajar kama kijakazi wake. Kwa hivyo walipokuwa wanaishi pale katika ardhi ya Sham, nchi ya Palestine, katika mji wa Khalil, maisha yalikuwa yako sawa kabisa, wanaelewana, wanaishi vizuri. Lakini sasa Imamu al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Jami'u li Ahkami al-Quran alipokuwa anasherehesha aya niliyotangulia kuisoma ambayo ni aya ya 37 kwenye sura Ibrahim, akasema Imamu al-Qurtubi, ruya ya kuwa imepokewa anna Sara, ya kuwa Sara lamma gharat min Hajar, alipoona uwivu, ile ghera, wivu wanake, akamwonea wivu Hajar baada an waladat Ismail, baada kuwa Hajar alikuwa tayari ashamzaa Ismail. Kharaja biha Ibrahim ila Makkah. Ibrahim alipoona kuwa wivu umezidi, ikabidi amchukue Hajar pamoja na Ismail awapeleke Makka. Na ni kwa sababu Sara Allah alimpa mtihani kuwa alichelewa sana kuzaa, mpaka walipoenda Misri wakarejea bado hajazaa. Sasa alipoona kuwa amekaa muda mrefu bila kuzaa, akajihisi ya kuwa anaweza kawa ni tasa. Kwa hivyo yule kijakazi aliyepewa huko Misri ambaye ni Hajar akampa zawadi mme wake ili huenda Allah akawabariki mtoto, nikawa ni kheri kwao kama familia. Ibrahim akakubali na wakazaa mtoto ambaye ni Ismail.
Maulama wa tarikhi wanasema ya kuwa Ibrahim alikuwa na miaka 86 alipokuwa anazaliwa Ismail. Kwa hivyo twajua mtu mwenye miaka 86 alafu ndio unapata mtoto wa kwanza, lazima utakuwa una upendo mkubwa zaidi na ule mtoto na hata na mama yake yule aliyekuzalia huyo mtoto. Sasa jambo hilo likawa sababu ya Sara kuanza kuona uwivu, na ndipo Ibrahim akaona kuwa isije katokea hatari hapa, ama mmoja akadhuru mwenzake. Ndipo akamhamisha Hajar kutoka pale Palestine katika mji wa Khalil akampeleka Makka. Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Sahih al-Bukhari ampokea hadithi an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, ya kuwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, alisema awwala man ittakhadha an-nisa'u al-mintaqa min qibali ummi Ismail, mwanzo wa wanawake wa Kiarabu kuanza kujifunga kitambaa kwenye kiuno kisha wanakiachilia kile wakitembea kinaburuta chini. Wa mwanzo kufanya hivyo alikuwa ni Hajar. Ittakhadhat almintaqa, sababu ya Hajar kujifunga hicho kitambaa, alijifunga pale walipokosa wamekosa kuelewana na Sara. Alikuwa akijifunga kile kitambaa kisha kinashuka mpaka chini, litafia atharaha ala Sara, ili akitembea ile alama miguu yake ile nguo itakuwa inaifuta. Sasa Sara akimtafuta asimpate. Lakini sasa hali ilipokuwa imezidi kuwa ni ngumu, Ibrahim akamchukua Hajar akamhamisha. Ibn Abbas anasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kuwa thumma jaa biha, Ibrahim akaenda akiwa ameandamana pamoja na Hajar, wa biibniha, akiwa pia ameandamana pamoja na mtoto wa Hajar Ismaila, akaenda nao. Wa hiya turdhi'uhu, na wakati huo Hajar alikuwa anamnyonyesha mtoto wake, kwa hivyo Ismail alikuwa bado ni mchanga sana. Hatta wadahuma, akaenda nao mpaka akawaweka mahala ambapo akaona kuwa hapa sasa ni salama, yule Sara hawezi akamfikia Hajar na akamdhuru. Inda albayt, mahala ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alikuja akamwambia Ibrahimu baadaye pamoja na Ismail wajenge hapo Al-Kaaba, fauqa inda dauha, na ilikuwa hapo kuna mti mkubwa zaidi, kwa hivyo akaweka karibu na mti huo, fauqa az-Zamzam, mahala ambapo ndo Zamzam ilichipuka, fi a'la almasjid. Walam yakun bimakkata, na ilikuwa wakati huo Makka hakuna kabisa ahadun yeyote. Walam takun biha maun, na pia ilikuwa hapo Makka hakuna maji kabisa. Kwa hivyo hakuna mtu anaishi Makka, hakuna mtu hapo, hakuna maji hapo, na hakuna nyumba hapo. Ibrahim alayhi salam alipoacha hapo ilikuwa ni kwa amri ya Allah. Thumma qaffa, kisha Ibrahim alayhi salam alipokuwa sasa amewacha hapo akageuka muntaliqan, akiwa sasa anataka aregee wapi? Huko Palestine, mji wa Khalil penye amwacha Sara, sababu huko ndo kuna watu na yeye ni nabii mtume ametumilizwa, kwa hivyo akawafanyie watu wale dawa. Sasa alipokuwa amegeuka anaenda, fatabi'atuhu ummu Ismail, Ismail mamake Ismail akamfuata Ibrahim. Faqalat, akasema ya Ibrahim, ewe Ibrahim, aina tadhhab, unaenda wapi?
Tatrukna fi hadha alwad, watuache katika bonde hili, alladhi laysa fihi shay'un wala insun, bonde ambalo hamna hapa mwanadamu wala hamna chochote, kwa sababu ni desert, hakuna maji, hakuna nyumba, hakuna watu, hakuna chochote. Ibrahim anaambiwa na Hajar hivyo. Faqalat lahu dhalika miraran, akawa Hajar anamwambia maneno hayo Ibrahim akiregelea. Wajaala la yaltafitu ilaiha, lakini Ibrahim akawa hamtazami. Alivyogeuka anaenda, ikawa anaenda na huko Hajar anamfata akimweleza hivyo ya kuwa waenda wapi, watu wache hapa mahala ambapo hakuna mwanadamu yeyote hapa wala hakuna chochote. Lakini Ibrahim alayhi salam wada indahuma jiraban fihi tamr, alikuwa ameweka pale karibu yao mfuko fulani, ndani yake kuna tende, wasiqaan fihi ma, na pia alikuwa amewachia chombo fulani ndani yake kuna maji, ili watumie kwa muda mpaka viishe, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atawaruzuku vingine. Lakini Hajar akaona kuwa hii chakula kitaisha, maji yataisha, lakini pamoja na hivyo hofu kubwa tunayo hapa ni kuwa tuko peke yetu, mimi peke yangu na huyu mtoto mchanga. Almuhimu, Ibrahim akawa sasa yeye ameazimia kuwa ni kwenda na ni kwenda. Hajar alipoona kuwa sasa Ibrahim hamwangalii na anamueleza, lakini Ibrahim hamjibu, faqalat, Hajar akasema kumwambia Ibrahim, Allahu amaraka bihadha, je, ni Allah ndiye aliyekuamrisha hichi unachokifanya ya kuwa tulete hapa kisha tuache alafu regee kule? Faqala, akasema Ibrahim alayhi salam, naam, ndiyo. Faqalat, akasema Hajar baada ya kusikia jawabu la Ibrahim, idhan la yudayyi'una, basi kama ni hivyo kuwa Allah ndiye amekuamrisha utulete hapa kisha tuache na uregee, basi Allah hatotuacha bure bure hivi tuangamie. Bila shaka atakuwa na sisi, atatusaidia. Thumma rajat Hajar, ikabidi aregee sasa kwa mtoto wake. Fantalaqa Ibrahim, Ibrahim akaenda kabisa. Hatta idha kana inda thaniya, mpaka pale Ibrahim alipofika katika njia inayopita kati ya milima, haithu la yarawnahu, mahala ambapo sasa wakawa hawamuoni Hajar, hamuoni Ibrahim, na Ibrahimu pia hamuoni Hajar. Istaqbala biwajhihi albaita, sasa hapo ndo Ibrahim akageuka akaelekeza uso wake mahala ambapo ndio Kaaba ilipojengwa. Thumma daa bihadhihi da'wat, na ndipo Ibrahim alayhi salam akaanza kuomba dua hizi. Wa huwa yarfa'u yadayhi, na katika hali ya kuomba akawa ameinua mikono yake akisema maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza kwenye Qur'an. Ibrahim akasema, Rabbana, Mola wetu, inni askantu min dhurriyati, hakika mimi nimewaweka miongoni mwa kizazi changu, akikusudia Hajar na mtoto wake Ismail, biwadin ghairi dhi zar'in, nikaweka mahala ambapo wataishi, lakini ni kwenye bonde ambalo hamna mmea wowote, jangwa kabisa. Inda baitika almuharram, lakini ni mahala ambapo ndipo utakapotuamrisha tuijenge nyumba yako takatifu Alkaaba. Rabbana liyuqimu salah, Allah wajalie wawe ni wenye kusimamisha swala. Ibrahim anaomba Mola wake, Allah jalia kizazi changu, mke wangu wawe ni wenye kusimamisha swala. Faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim, Na pia Allah subhanahu wa ta'ala jalia nyoyo za watu ziweze kupenda na kutamani kwenda mahala hapo ili waishi hapo, angalau pale kuwe kuna mji watu wanaishi, ili sa mke wangu asiwe peke yake na mtoto wangu, angalau wapate watu wengine watakaoishi nao hapo. Warzuquhum min athamarat, kisha Allah nakuomba waruzuku na sampuli sampuli za matunda, la'allahum yashkurun, ili wapate kushukuru. Hii ndio aya ambayo inaeleza dua ya Nabiullahi Ibrahim ambayo aliombea kizazi chake. Lakini ndani ya dua hii pia kuna Ibrahim anaombea Waislamu wote, na inshallah tutakuja kubainisha jambo hilo, hata kama si hutuba hii ya leo basi ni wiki ijayo. Na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwa wenye kusikia mema na wanafuata. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, swali la kujiuliza ni kuwa tunapata faida gani kwenye kisa hichi ambacho kinatueleza mwanzo wa wanadamu kuishi pale Makka, ambapo Ibrahim amempeleka mkewe na mtoto wake Ismail. Hii hadithi ndefu, penye nimefika hata sijafika nusu yake, lakini tayari kuna mafunzo tele ambayo tunapata ndani. Faida ya kwanza, ndugu zangu Waislamu, hii hadithi inatuonesha kuwa maisha ya ndoa ni maisha ambayo yana mitihani na inahitaji mtu akiingia kwenye ndoa aweze kujiandaa kwa kukabiliana na hizo mitihani na changamoto mbalimbali, na hasa hasa ndoa ya ukewenza si rahisi. Mbali na kuwa kuna raha yake, lakini pia kuna changamoto zake. Lakini pia hadithi hii inatufunza ya kuwa wanawake wana ghera, yani wana wivu, hasa hasa wakiwa ni wake wenza, yani wake wawili ama watatu chini ya mume mmoja, huwa kuna wivu sana kati yao, wivu ambao huenda ukapelekea mpaka hata mmoja akadhuru mwingine. Na kwa hivyo yatakiwa mme awe na tahadhari kiasi cha kuwa akiona kuwa huende katokea hivyo, basi aweze kuchukua tahadhari kama alivyochukua Ibrahim kumpeleka mwingine mbali na mwingine mbali, ili angalau wasikurubiane wakadhuriana. Lakini pia hadithi, ndugu zangu Waislamu, na hichi kisa kinatupa mafunzo. Funzo lenyewe ni kuwa Muislamu anatakiwa awe na subra wakati wa mtihani, awe na subra. Angalia Ibrahima alayhi salam amepata mtoto akiwa na miaka 86, mtoto ambaye anapenda angalau akae na yeye aishi na yeye, lakini amepata mtihani. Allah anamwambia kwa sasa huyu mke mpeleke kule, mwingine abakie huku. Ina maana kwa sasa Ibrahim aishi bila mtoto wake, jambo ambalo hakuna mzazi anapenda jambo hilo. Tena mtoto wa kipekee, kwa muda mrefu ulikuwa unangoja mtoto huyo, lakini sasa kunahitaji subra ya hali ya juu. Na kisha ataslimu liqada'illah, Allah ikiwa ameshahukumu jambo fulani lifanyike katika maisha yako na ukaona kuwa hamna budi, hawezi ukalikimbia jambo hilo kwa kuwa ni Allah amepitisha hivyo, lazima usalimu amri, lazima usalimu amri, using'ang'anie kuwa lazima nitakisha kuwa sivyo hivyo, na hali ya kuwa Allah amepanga kuwa ni hivyo. Lakini pia hadithi, ndugu zangu Waislamu, inatufunza jambo ambalo ni muhimu sana kwa maisha ya kila mmoja wetu. Jambo lenyewe ni athiqatu waliyaqinu billahi subhanahu wa ta'ala. Muislamu anatakiwa awe na yaqini na thiqa, ani awe ana uhakika kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hatomwacha, na hasa hasa akiwa ni mu'min, ukawa unamuomba Allah, kuwa na uhakika kama Hajar alivyokuwa na uhakika huo pale aliposikia kuwa ni amri ya Allah Ibrahim aondoke aende na awache pale, akasema Hajar, idhan la yudayi'una, kama ni hivyo basi mimi nina uhakika kuwa Allah hatatuacha hapa tuangamie. Lakini pia kisa hichi, ndugu zangu Waislamu, kinatufundisha Umuhimu mkubwa zaidi wa dua. Ibrahim alayhi salam alipopata mtihani huu, licha kuwa ana subra hali ya juu na ameshasalimu kuhusu amri ya Allah, kuwa Allah amwambia kuwa peleka mke mwingine huku, mwingine mwache kule, kisha yule ambaye ana mtoto mwache pale, rejea kule. Ibrahim ameshasalimu amri kuwa nitafanya hivyo, lakini bado ndani ya moyo wake anahisi kama mwanadamu yote anavyoweza kuhisi upendo wake na huruma wake kwa mkewe na mtoto. Kwa hivyo kile ambacho Ibrahim alikifanya si kuenda kinyume na amri ya Allah, bali kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim akanyanyua mikono yake na akamwomba Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala akaitikia dua ya Nabiullahi Ibrahim. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mafunzo ambayo yatakiwa tuyazingatie sana. Lakini pamoja na hivyo, anasema al-Imamu al-Qurtubi ya kuwa kisa hichi na hadithi hii ambayo ni sahihi haifai kutumika na mtu yeyote kwa kusema kuwa kumbe mimi naweza nikampeleka mke wangu mahala na watoto wangu au mtoto wangu, kisha mimi niondoke niende zangu, alafu niwache bila ya kujali wanakula nini, wanaishi vipi, eti kwa kuwa Ibrahim pia alifanya hivyo. Imamu al-Qurtubi anasema kuwa haifai mtu kufanya hivyo kama wanavyofanya hivyo na kudai hivyo baadhi ya masufi, wakisema ya kuwa eti mtu kufanya hivyo ndio atakuwa sasa ana uhakika wa tawakkul, kwa kweli amtegemea Allah. Lakini la hasha wakala, hiyo si tawakkul, hiyo ni tawakul. Lianna tawakkul huwa al-i'timadu ala Allahi ma akhdhi al-asbab. Ukimtegemea Allah ni umtegemee, lakini pia ufanye sababu ambazo zitakuwa sababu za kupeleka mpaka ufanikiwe kwa kile ambacho unakusudia ukipata. Na hii ni tabia mbaya ambayo pia wanayo kundi fulani linaitwa tablighi. Watakuja msikitini waanze kusema nani yuko tayari siku 3, nani siku 40, nani miezi mingapi. Kisha wanaanza kupata mmoja mmoja, vipi uko tayari? Sema inshallah. Lakini sasa mimi unajua nina mke na watoto. Sema haina shida, waachie Allah. Alafu wanakutolea kisa hichi, ama anakutolea kisa cha Abubakar ya kuwa alitoa mali yake yote. Alipoulizwa na Mtume, vipi Abubakar, umwacha nini huko? Akasema nimwacha Allah na Mtume. Imam Qurtubi anasema kuwa mtu hafai kufanya hivyo. Kwa nini? Akasema kwa sababu Ibrahim alayhi salam hakufanya hivi isipokuwa alikuwa akitekeleza amri ya Allah. Na Mtume akatuambia kwenye hadithi hii ya kuwa pale Hajar alipomuuliza mmewe ya kuwa Allahu amaraka bihadha, je, ni Allah amekuamrisha ufanye hivyo? Ibrahim alijibu nini? Akasema naam, ndiyo. Je, wewe ambaye utafanya hivyo naye alikuamrisha ni nani? Bali Allah amekuamrisha kinyume chake, ya kuwa inatakiwa uweze kujali familia yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kafa lilmar'i ithman ayudhayya man ya'uluhu, yamtosha mtu kupata madhambi kwa kutelekeza, kutoijali familia yake. Ndugu zangu Waislamu, inshallah khutba hii tutaendelea nayo wiki ijayo, kwa sababu ya muda hatuwezi kuendelea nayo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala faida chache ambazo tumezipata ndani ziwe ni faida katika maisha yetu, na Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoomba Nabiullah Ibrahim ya kuwa nyoyo za Waislamu zipende kwenda pale penye kuna Kaaba, basi pia sisi Allah subhanahu wa ta'ala tujalie moyo huo wa kupenda kwenda pale kwa ajili ya kutekeleza ibada yake ya hija